Jambo limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Wowo, tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye la mgambo limelia limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Ile Kamati ya utekelezaji, Baraza Kuu na Baraza la Wadhamini Wazazi, twende!
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi, aujuaye mzazi, aujuaye mzazi. Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi, aujuaye mzazi, aujuaye mzazi.
Wazazi mmependeza sana, mnastahili pongezi. Wazazi mmependeza sana, mnastahili pongezi. Kama sio nyinyi na sisi tusingekuwepo. Kama sio nyinyi na sisi tusingekuwepo.
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi,
Uchungu wa mwanae mzazi, mzazi.
aujuaye mzazi, aujuaye mzazi.
Wazazi mmependeza sana, mnastahili pongezi. Wazazi mmependeza sana, mnastahili pongezi. Kama sio nyinyi na sisi tusingekuwepo. Kama sio nyinyi na sisi tusingekuwepo.
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi, aujuaye mzazi, aujuaye mzazi.
Wazazi mnameremeta, mmevalia kijani, kanga zenu mabegani, kofia zenu kichwani, saidieni mwenyekiti wa chama, mpeni safu ya ushindi, tujenge CCM mpya.
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi,
Oh, uchungu wa mwana,
aujuaye mzazi,
uchungu wa mwana.
aujuaye mzazi.
Wazazi mnameremeta, mmevalia kijani, kanga zenu mabegani, kofia zenu kichwani, saidieni mwenyekiti wa chama, mpeni safu ya ushindi, tujenge CCM mpya.
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi,
Oh, wazazi, Cha Mapinduzi, uchungu wa mwana,
aujuaye mzazi,
uchungu wa mwana.
aujuaye mzazi.
Kiatu cha mkubwa havai mtoto.
Hongera jumuiya ya wazazi.
Hongera jumuiya ya wazazi.
Wazazi.
Hongera jumuiya ya wazazi.
Hongera mwenyekiti wa wazazi.
Hongera jumuiya ya wazazi. Hongera jumuiya ya wazazi.
Hongera Seif Shabani Muhammad, katibu mkuu wetu.
Hongera jumuiya ya wazazi. Hongera jumuiya ya wazazi.
Hongera Burhan Abdul Ruja, naibu katibu mkuu bara wewe.
Hongera jumuiya ya wazazi. Hongera jumuiya ya wazazi.
Hongera Najma Murtaza Giga,
Hongera
Majina yangu ni Frenki Joseph Mang'ati, ni mwenyekiti wa kamati ya michezo ya wilaya Ilala kwa jumuiya ya wazazi. Lakini kipekee kabisa leo tuko katika viwanja vya Jakaya Youth Park. Kama mnavyoona hapa, mashindano ya jimbo la Ilala yanaendelea. Niwapongeze kata zote 10 kwa kushiriki mzuri katika jimbo hili, na nimeona mashindano yanakwenda vizuri sana. Lakini nimpongeze mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi wa wilaya ya Ilala kwa kazi kubwa ya usimamizi anaofanya katika kata zetu zote 36 ambazo tayari wote wako katika mashindano ya kuhakikisha tunaunga mkono juhudi kubwa na nzuri zilizofanywa na jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Viongozi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam wameandaa Wazazi Super Cup kwa maana ya majimbo yote 10 ya mkoa huu wa Dar es Salaam. Niwapongeze kamati ya utekelezaji ya jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam, lakini kipekee kabisa nimpongeze jemedali wetu, mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Dar es Salaam Bi Hadija Ali kwa kazi kubwa anayoifanya kuhakikisha ameibua jambo ambalo halijawahi kufanywa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Baada ya kusema maneno hayo, sisi tuko hapa tunaandaa timu ya jimbo la Ilala, lakini yako majimbo mengine nayo yanaendelea. Kama leo jioni kuna mechi ya jimbo la Segerea, kuna mechi ya jimbo la Ukonga. Yote haya sisi wilaya yetu ni kubwa, tuna majimbo matatu na zote zinahitajika kuingia katika mashindano ya Wazazi Super Cup kwa maana ya kupata bingwa wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo sisi baada ya tarehe 17 ya fainali ya jimbo la Ilala tutakuwa na mechi za majimbo matatu kuhakikisha tunapata bingwa wa wilaya ili twende tukafanye vizuri katika mashindano ya mkoa wa Dar es Salaam. Sisi kama Ilala tumejiandaa kwa maana timu zetu zote tatu kuhakikisha basi bingwa wa mashindano haya anakuwa anatokea wilaya ya Ilala. Sisi ni watu wa kuweka history na hili jambo limekuja kwa mara ya kwanza, basi kwa mara ya kwanza history inatakiwa iandikwe kama bingwa ametokea wilaya ya Ilala. Sisi tuko tayari katika kuhakikisha tunapata timu ya kucheza fainali na kuhakikisha tunapata ubingwa. Matamanio yetu ni kuhakikisha tunapata mshindi wa kwanza na wa pili, kwa sababu Ilala tuna timu tatu. Inawezekana tukapambana fainali zikachezwa timu zote mbili za Ilala, na tuko tayari kwa ajili ya mashindano hayo na mapambano hayo. Sisi tutoe rai kwa watu wa Ilala wote kuhakikisha wanatuunga mkono wilaya ya Ilala ili timu zao ziende zikafanye vizuri katika mashindano ya Wazazi Super Cup. Nirudie kusema mashindano haya ni ya kihistoria katika nchi hii ambayo yameanzishwa Dar es Salaam, na sisi kama Ilala ndio kitovu cha nchi hii, lazima bingwa atoke Ilala. Tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atubariki na atujalie tuweze kupata ubingwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wazazi ndio injini ya chama, na tunatakiwa tuende tukaonyeshe kwa nini jumuiya ya wazazi imekuwa injini ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Asante kabisa. Kwa majina naitwa Sabri Abdalla Sharifu, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM kata Ilala. Leo tupo kwenye mtanange wa kijimbo ambao tunatafuta timu moja ya jimbo kwenda kuwakilisha katika jimbo letu la Ilala ili kuingia katika fainali za Wazazi Super Cup mkoa wa Dar es Salaam. Kiufupi tumejipanga vizuri, Jumuiya ya Wazazi wilaya Ilala katika jimbo letu la Ilala. Michuano inayoendelea sasa hivi, mwenyekiti wetu mgeni rasmi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi CCM wilaya Ilala Mohamed Msofe, na mambo yameenda vizuri kama unavyoona nyuma yetu hapa, mitanange inaendelea kutafuta timu iliyokuwa bora ili tuweze kupata timu iliyokuwa na ushawishi mkubwa. Sisi kabisa baada ya hapa tunaenda kucheza kijimbo na Ukonga. Kwa hiyo katika wilaya Ilala kuna majimbo matatu, kuna Ukonga, kuna Ilala na kuna Segerea. Sisi tushapangiwa kabisa na Ukonga, kwa hiyo jimbo la Ilala litaenda kucheza na Ukonga. Vile vile tunapenda kumshukuru kwanza mbunge, naibu spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Musa Azzan Zungu kwa kutuchangia kiasi cha shilingi milioni 1 kuweza kuendelea na mashindano haya. Na vile vile tunaenda kuwapongeza Mchikichini Veterania, nao waliweza kutuchangia kiasi cha shilingi milioni 1. Hii michuano inahitaji fedha, na fedha hizi viongozi wetu kama mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameweza kuangalia na kuona kabisa kwamba yeye ni mmoja wa pati katika eneo hili. Kwa hiyo Jumuiya ya Wazazi tunamshukuru sana naibu spika kwa haya alotufanyia na wadau wengine ambao wametuchangia. Vile vile tunapenda kumpongeza mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam Bi Khadija Ali Saidi kwa Jambo alilolileta katika mkoa wa watu wa Dar es Salaam, Wazazi Super Cup, lengo ni kujenga mahusiano, lengo kujenga mahusiano na vijana wetu ambao tunaokaa nao na viongozi kwa viongozi. Kwa hakika hatutamwangusha, ila tuko vizuri, tunaahidi hili kombe hili la mkoa wa Dar es Salaam litabaki hapa Ilala. Mimi kama kiongozi mwenyekiti wa mashindano haya ya kijimbo wilaya Ilala, tumejipanga jimbo la Ilala tuko vizuri, na tunaahidi viongozi wenzetu ambao mwenyekiti wetu wa Msofe kwa alivyokuwa na sisi bega kwa bega, tunamwahidi hili kombe sisi tumejipanga, tuko vizuri. Mimi nasemaje, Ukonga amepanda mtumbwi wa Kibwengo, tuko vizuri katika michuano hii. Mimi kama mmoja wa hamasa ambao nahamasisha michuano hii ya Wazazi Super Cup, nawaambia viongozi wenzangu, jaribuni kulifanya hili jambo liwe kubwa ili watu wajue nini maana ya jumuiya ya wazazi. Wazazi ndio injini ya chama, injini ya chama wazazi. Asante sana.
Naitwa Jamila Simba, katibu wa wazazi kata ya Gerezani, lakini pia ni mratibu wa michezo jimbo la Ilala.
Haya, amekosa vijana Kariakoo. Moja tatu. Haya.
Nafikiri michezo, kwanza kabisa tutambue michezo ni afya kwa kila mtu, lakini pia tunajua kama sasa hivi mama yetu, Mama Mheshimiwa Rais yupo kwenye michezo zaidi. Kwa hiyo na sisi wilaya ya Ilala au jimbo la Ilala hatuna budi kumuunga mkono kwa juhudi zote anazozifanya michezo na mambo ya elimu.
Anakwenda kupiga na Mustafa Haji.
Upande mwingine jumuiya ya wazazi inashughulika na elimu, michezo, afya, mazingira.
Anakwenda kupiga Mustafa Haji.
Kwa hiyo katika mashindano haya sisi cha kwanza kabisa ni kuibua vipaji. Kuibua vipaji vya watoto wetu, hatimaye watafika katika mechi huko kubwa, kwa mfano watakwenda Simba, Yanga, hatimaye tunawaibua kutokea hapa. Lakini pia ukienda kwa upande wa chama, pia tunavuna wanachama.
Haya.
Jumuiya ya wazazi haina ukomo wa umri, kuanzia miaka 18 hadi kuendelea.
Huyu anayekwenda kupiga Sumari huyu ni Selemani.
Kwa maana hiyo tunasema tunavuna pia wanachama, lakini tunatengeneza afya ya miili yetu.
Inapigwa pale.
Lakini pia niseme katika jimbo letu la Ilala leo tupo katika ligi yetu, lakini ni mtoano.
Haya.
Tuna timu 10 jimbo la Ilala ambazo kuna kata Gerezani, kata ya Ilala, kata Mchikichini, kata Mchafukoge, kata ya Kivukoni, kata ya Ilala, kata ya Kariakoo, Upanga Magharibi na Upanga Mashariki.
Haya. Nani huyu? Huyu.
Timu zote leo ziko hapa, lakini pia tunatarajia kufanya fainali siku ya tarehe 17 Ijumaa ijayo.
Kama sikosei
Yote lengo ni moja, kukuza vipaji, lakini pia michezo hii inatuwezesha mtoto akiwa katika michezo anaweza kuondokana na zile mambo potofu yaliyokuwepo sasa hivi.
vijana Kariakoo kupiga penalti yao.
Kwa hiyo watoto wetu tunajitahidi kuwaweka katika michezo waondokane na mambo potofu. Kwa hiyo pia nirudie kusema michezo ni afya, lakini pia mashindano haya yameanzishwa na mwenyekiti wetu wa wazazi mkoa wa Dar es Salaam. Ameanzisha mashindano haya, lengo ni lile lile. Kwa hiyo na sisi kata zote mkoa mzima wa Dar es Salaam mashindano haya yapo, Wazazi Super Cup. Kwa hiyo sisi leo jimbo la Ilala tupo katika michezo hiyo, tutakamilisha tarehe 17 fainali. Lakini pia tutawavutia vijana wetu kwa kuwapa zawadi mbalimbali. Tutatoa zawadi kwa timu zitakazoshinda.
sana wale.
Nafikiri kwa hayo.
Asmani. 1 2 3 4.
Kwanza nishukuru sana jumuiya yetu, jumuiya ya Chama cha Mapinduzi, jumuiya ya wazazi, kwa kitendo chao cha kuamua kufanya mashindano haya ya Jumuiya ya Wazazi Super Cup kwa kata zote 102 za Dar es Salaam na kwa kata 36 za wilaya ya Ilala, na leo tuko kwenye kata 10 hapa za jimbo la Ilala. Kwa kweli mashindano haya toka yameanza asubuhi tumefarijika, tumeona vipaji, lakini tumeona namna ya timu zilivyojiandaa, lakini pia ni jambo ambalo limetukutanisha hapa viongozi wa aina mbalimbali ambao tumekuja kuangalia mpira. Mpira ni afya, michezo ni afya, lakini michezo ni ajira. Na tumeona vipaji hapa kwenye jimbo hili la Ilala. Kikweli jumuiya hii ni kweli jumuiya ambayo inalea vijana, ni kweli jumuiya ambayo jumuiya ya wazazi Imeonyesha namna gani ambavyo inaendesha malezi kwenye mkoa wa Dar es Salaam na sasa hususan hapa kwenye jimbo hili la Ilala. Tumeona namna ambavyo timu zinavyoshindana hapa. Tumeona viongozi wetu wa jumuiya ya wazazi, tumeona makatibu wa elimu hapa na malezi, tumeona makatibu wa kata, tumeona wenye viti wa kata ambao wamejitokeza, tumeona viongozi wetu wa mkoa hapa wa jumuiya ya wazazi na viongozi wa wilaya ambao wanasimamia mashindano haya. Kwa kweli, rai yangu ambayo mimi ninaitoa hapa ni kwamba mashindano haya yawe yanafanyika kila mwaka kwa ajili ya ujenzi wa vijana wetu na ujenzi wa jumuiya yetu. Tumefarijika, jumuiya imechanua, tumefarijika hapa. Kwa kweli tumeenjoy toka asubuhi mpaka saa hizi tuko kwenye, watu wako kwenye robo finali. Tumefarijika sana kuona michezo hii. Nahamasisha na jumuiya nyingine ziige utaratibu huu wa mashindano ambao unatukusanyisha kwa pamoja. Naipenda jumuiya hii, naomba waendelee na taratibu zao hizi za kutuhamasisha sisi wazazi, maana tushakuwa wazazi, kuhakikisha kwamba tunapenda michezo. Na michezo sio haya tu yaliyoandaliwa hapa. Pia michezo ni afya. Tutembee asubuhi kwa ajili ya kujenga afya zetu wazazi, lakini pia tushiriki kwenye jogging kwa ajili ya kulinda afya zetu, hasa sisi wenye umri mkubwa.
Kaika pozi la picha kumbe. Bwana sogeni basi pozi la
Michezo.
Kama nilivyotangulia kusema tangu mwanzo, michezo ni furaha. Hapa tukuja kwa ajili ya kukamiana. Lengo letu ni kutafuta timu ya jimbo kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano ya mkoa. Kwa ninachowaomba, wapo watu ambao wanachagua watu wenye vipaji hapa ili kupata timu moja. Kwa msicheze kwa kukamiana. Chezeni kama mnacheza kuonyesha vipaji vyenu ili waliokaa pembeni wanaochambua wakaweze kuwaona. Ukicheza kwa kukomoa, maana yake utaonekana unacheza rafu, sio jamani? Kwa usia wangu, mcheze kwa upendo, mcheze kwa furaha, lakini mcheze kwa kuonyesha vipaji vyenu ili mkaonekane mkoani. Utakapoteuliwa hapa, maana yake utaenda kucheza na timu za Kinondoni, utaenda kucheza na timu za Ubungo, utaenda kucheza na timu za wilaya nyingine zote tano, sio? Maana yake hapo utaonekana zaidi na zaidi. Kwa hiyo ninachowasihi, mcheze kwa upendo, mcheze kwa amani bila kukamiana. Maana yake kati yenu wote kuna mmoja mmoja ataokotwa hapa alikupata timu hii moja ya jimbo la Ilala. Kwa hiyo kubwa ambalo nahusia ni hilo, na ndugu zangu ambao ni wachezeshaji niwahusie sana, kama tulivyosema kwamba vijana hawa wako hapa kwa ajili ya kuonyesha vipaji vyao, kwa ajili ya kupata timu moja ambayo itaenda kucheza na wilaya nyingine. Tunaamini maamuzi yatakuwa sahihi na maamuzi yenye upendo ambayo atakuwa hapendelei pande yote ile. Kwa mimi niwatakie mchezo mwema wenye mafanikio mazuri. Asanteni sana.
La mgambo limelia, limesikika kote, linatutaka wazazi wote tukusanyike.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Yeye tuchague viongozi wale waadilifu, wamsaidie mwenyekiti kuongoza chama chetu.
Tukamilishe kazi ile tuliyotumwa na jumuiya ya wazazi.
Ile kamati ya utekelezaji, baraza kuu na baraza la wadhamini, wazazi, twende.
Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi, aujuaye mzazi, aujuaye mzazi. Jumuiya ya wazazi ndiyo injini ya chama, na uchungu wa mwana aujuaye mzazi, aujuaye
78. Nyuma mitambo yangu ipo na Mwamba Solo.
Jamani, michezo ni furaha.
Huyu ndio fundi mitambo wangu, ukitaka mziki wake basi wewe nenda moja kwa moja kwake, chukua namba kutoka kwake pale, atakupa.
Michezo ni furaha. Sawa jamani, michezo ni furaha. Sawa jamani, michezo ni msiumizani.
Yeye shughuli mbalimbali anafanya, muziki mbalimbali anafanya.
Sawa jamani, tunataka kuunda timu ya jimbo ambayo inakuwa nzuri.
Leo amekuja na muziki huu, ukitaka muziki mwingine anakubadilishia tu, hana shida.
Sawa jamani,
Solo yupo naye vile vile.
jamani, sawa. Michezo ni tunataka kuunda timu ya msiumizani.
Tupo katika viwanja hivi GMK Park Stadium, tunaletea muro kabisa.
Sawa jamani, msifanye nini?
Haijawahi kutokea kitu kama kikitangazwa live, kila mtu anajua, ila mtanisamehe katika Upanga Magharibi, majina yenu haya, mlibadilisha jezi, basi imekuwa shida.
Msiumizane. Nawahusia sana vijana wangu, msifanye nini? Msiumizane. Michezo ni furaha. Sawa ndugu zangu, michezo ni chezeni kwa amani, tupate timu nzuri ya jimbo.
Zile jezi tulioandika mara ya kwanza hatuwezi tukatumia position mlizochezea tu, tutajitahidi kucheza hivyo hivyo.
Sawa bwana, tupate timu nzuri ya nini? Ya mchezo ni furaha, mchezo ni amani, fair play mzingatie. Sawa bwana, msicheze kwa kukaniana mkavunjana miguu, haisaidii.
Haya, pia vile vile Upanga Magharibi, Upanga Mashariki, jezi zenu hazionekani mgongoni, yaani sijui tufanyaje, jezi moja moja kweli kweli ndio zinaonekana, lakini jezi zenu hazionekani kabisa.
Hapa tutafuti kikombe, tutafuti umaarufu, tunatafuta kukuza vipaji vyetu. Hatuna nyingine, tunatafuta kukuza vipaji vyetu. Sasa chezeni vizuri, watu wapo wanawaangalia. Mchezaji ambaye atakuwa na ubora wa hali ya juu, tutazingatia nidhamu, tutazingatia anacheza fair, tutazingatia hana hasira.
Na katika game hii nitakwenda naye kama kiutaalamu hivyo hivyo, lakini kweli tuna changamoto katika ligi, mechi hii kidogo tuna changamoto.
Mchezo hutaki hasira huu. Sawa bwana, ili mfike salama. Sawa ndugu zangu, tunawatakia kila la heri.
Haya, refari wangu naona babu naona yupo pale kwa taratibu kabisa.
Kila la heri.
Hata siku moja kulichukua kamera pale hataki kabisa huyo, yaani mpaka hivi chief chief. Haya, timu zote mbili zinasalimiana. Haya, anakwenda pale nani Habibu pembeni cha kwanza arusha nyuma kwa nani wako na Shaban Shaban pembeni pembeni kwa kuna Njeke Njenje kwa nini kwa nini faul, weka pale mpira anakwenda kuweka pale Njenje moja mitatu katika cha kwanza anakwenda kwa Tariki nyuma tena Njenje piga pembeni kule unaweza kumfuta nani anakwenda pale Hashim katika cha kwanza anakwenda pembeni kwa Sharif Shafi Fin katika cha kwanza anakwenda nani sasa anakwenda Muhammad inapiga moja juu kabisa kule, anakwenda kwa kasi kabisa kule kwenda kuwahi golikipa pale Barwan. Barwan rusha nyuma kwa golikipa Jafre. Shida kwenda pale. Pembeni kule ule William. Cheka kwanza maridadi kabisa. Rusha nyuma pale. Rusha kwenye tari center full nani ile Williams. Ule John. Shusha chini kabani katikati kwa Salim. Shusha chini Salim piga pembeni kule kuja kumtafuta na kwenda kumtafuta anakwenda John. John. Anakwenda nani sasa yule Juma. Juma piga pembeni kule John anakosea pale. Anakwenda kuzuia nani sasa anakwenda pale Shidi. Shidi anakwenda Shidi. Cheka kwanza maridadi. Nyuma pale shika kwanza anakwenda nje. Cheka kwanza katikati pale kuna Mahamud. Katikati pale pembeni kuna Kabibu. Kwenda pembeni kule kuna chini kuna Muhammad. Inapiga cross kule kwa nini? Hii inakuwa nini? Inakuwa ni kona ile. Vijana Upanga Magharibi wanapata kona ile. Haya. Wamepata kona vijana Upanga Magharibi. Tanisamehe kidogo changamoto ya jezi. Tanisamehe kidogo. Timu zote zina changamoto. Inapiga kona, inapiga kona katikati kule kuna Fariki. Cha chini kule haya. Inakwenda kwa nini ile? Haya. Haya. Inakwenda kurushwa na nani? Inakwenda kurushwa na Shidi. Rashidi. Shidi bado hajaamua. Shidi boy. Bado kidogo kuna changamoto kule. Haya mashindano ni mazuri kweli kweli, kutizama vipaji vya aina mbalimbali. Kujua jambo liko wapi, jambo lipi, jambo lipi kwa vijana, kuwaepusha kwa na majanga vile. Waepuke na majanga hapa. Kwenda kurusha pole. Arusha pembeni kule kisha kwanza. Bado anazuia inakwenda kutoka pale. Wanakwenda kwanza nani? Wanakwenda kwanza pale magharibi. Wanakwenda kwanza magharibi. Na golikipa katuna kabisa pale. Na yule anaingia Mkusudio anakwenda pale. Haya, 1 2 3. Anakwenda vijana piga pale. Haya. Magharibi moja. Haya, wanakwenda vijana wa mashariki sasa, Upanga Mashariki. Wanakwenda vijana wa Upanga Mashariki. Yaani ilikuwa jezi zinaonekana hizi, ilikuwa raha sana. Haya. 1 2 3. Golikipa pale. Haya, moja. Nakwenda.
Inapigwa pale. 1-1. Upanga Magharibi moja, Upanga Mashariki moja. Hawa wote wataka Upanga hawa. Haya. Ukiwachanja wataka damu nyeupe wote hawa, kwa sababu wataka Upanga. Haya. Wanakwenda Upanga Magharibi. Haya, rudi 1 2 3. Huyu si Sharifini. Haya, wale wanarudia. Inapiga pale, amekosa. Amekosa. Nje. Haya. Wamekosa nje. Penalti ya pili wamekosa nje. Isiwe kama mechi iliyopita. Haya. Wanakwenda mashariki. Wanakwenda kupiga Upanga Mashariki. Haya. Haya, Chilimba yupo langoni. Sifa magolikipa wakiwa wanaokoa sana kwenye ndani ya dakika 90, basi kwenye penalti sijui inakuwaje. Haya. 1 2 3. Chilimba kakaa. Haya. Inapigwa pale. Wanapata penalti ya pili Mashariki. Upanga Mashariki wanapata penalti ya pili. Haya. Haya. Ni hatari kwelikweli. Anakwenda kupiga kichwa sasa yule. Anakwenda kupiga seta. Haya. 1 2 3. Upanga Magharibi anakwenda kupiga penalti ya tatu. Inapigwa. Haya. Wamepata penalti mbili, wamekosa moja. Hawa wamepiga penalti mbili, wanakwenda kupiga ya tatu sasa. Upanga Mashariki. Haya. Upanga Mashariki anaenda kupiga nani sasa huyo? Atakuwa Juma Isa huyo. 1 2 3. Inakwenda inapigwa. Oh! Wanapata tatu. Upanga Mashariki. Haya. Aha. Naona kuna vitasa vinaingia sasa hizi. Hawa sijui watacheza na ngoma hawa. Haya. Haya. Inakwenda kupiga Upanga Magharibi. Inakwenda inapigwa pale. Haya. Ehe. Wamepata. Haya. Haya. Upanga Magharibi wamepata penalti yao. Haya, wanakwenda kupiga Upanga Mashariki sasa. Wanakwenda kupiga penalti ya nne. Wakipiga ya nne basi na hao watakuwa 4-4. Haya. Haya. 1 2 3. Rudi. Nakwenda napigwa pale. Piga pale. Hajakosa penalti hata moja mpaka hivi sasa, penalti ya nne wametia kambani. Haya. Wanakwenda vijana Upanga Magharibi kumaliza penalti hii, na huku wakiwa wamekosa penalti moja. Hawa Upanga Mashariki wamepata penalti nne zote, hawajakosa hata moja. Haya, hawa wanakwenda kumaliza sasa. Wanakwenda kumaliza sasa. Haya, yani hapa wakikosa tu basi tena haina haja. Kama wakipata tutawasikilizia. Mashariki wanakwenda 1 2 3.
Haya, inakwenda napigwa. Piga bao! Kosa! Wamekosa, wameingia Upanga Mashariki. Wameingia Upanga Mashariki kwenye nusu finali. Wameingia Upanga Mashariki kwenye nusu finali. Leo hii leo mtanange gemu mbili penalti, gemu mbili sio penalti, dakika 90. Nadhani angekuwa mbunge wa jimbo la Ulaya hapa, Azali Zungu, angefurahi kuona vijana wake walivyofanya maajabu makubwa kabisa katika viwanja hivi vya JK Park Stadium. Angefurahi kweli kweli. Tokeo jinsi alivyo, Upanga Mashariki na Upanga Magharibi walikwenda dakika 90 zote, wametoka bila bila, wametoka kapa. Sasa kwa mantiki hiyo wamekwenda kwenye mikwaju ya penalti. Upanga Mashariki wamepata mikwaju yote penalti minne na Upanga Magharibi wamepata mikwaju mitatu. Kwa mantiki hiyo wameondoshwa. Penalti mbili wamekosa Upanga Magharibi. Kwa mantiki hiyo wameingia finali, wameingia nusu finali.